Amen. Na haya ni majira and a season that all of our people all over Kenya, we are all in that mood of politicking. But one thing I ask of you, Wakristo wapendwa, one thing, let us remember, kama ni hapa Kakamega, gavana atakayechaguliwa ni mmoja ama ni wote? Ni mmoja. Kama ni MP ni mmoja. Kama ni senator ni mmoja. Kama ni MCA ni mmoja. Si ni kweli? Hiyo lazima tujue ya kwamba wale wote ambao wamejitosa katika uwanja wa siasa ni mmoja tu atakayeibuka, kwa sababu hakuna kiti kimekaliwa na watu wawili. Lingine ni kwamba yeyote yule anayetafuta, kitu ya kwanza, we congratulate them, kwa sababu it comes from within. Mtu anajihisi kati ya wengi, anaona, "I can be the MCA, I can be the MP, I can be the senator, I can be the governor, I can be the president." Wale wote ambao wamejihisi, kwanza tuseme congratulations to each one of them. But we also tell them that wherever you go, please, yeyote atakayekuja, tupokee ujumbe wake. Wherever we are, wale mmetoka Geturo, wale tulio hapa Kakamega, we receive their messages. Please do not be incited to think that because this is my candidate and not this, that you should in any way think that this is your enemy. Please let us acknowledge that all of them are Kenyans. All of them are interested parties. But among them all, only one will get that position. And therefore, we encourage our politicians, our aspirants, and our Kenyans tuweke amani kwa njia yoyote ile, so that we do not lose anything, any life or any business on account of politics. Kwa hivyo usichukie yule ambaye hutaki kumchagua, mpende kama Mkenya, na yule ambaye unaona kama ndiye candidate.